Yupo Kigoma kabisa kule.
Alikuwa anasumbuliwa na madonda ya tumbo,
Alikuwa anasumbua na madonda ya tumbo na figo,
figo moja ilikuwa imefeli.
Figo ilikuwa imefeli.
Alikuwa na ganzi miguuni,
Alikuwa na ganzi mama yake miguuni.
hawezi kufanya kazi ngumu.
Mama yake alikuwa hawezi kufanya kazi yote ngumu.
Lakini kuna Jumapili nilikuja, yani nilikuwa nakuja kanisani,
Kuna Jumapili alikuwa anakuja kanisani huyu dada.
baba akasema wenye wagonjwa ambao wapo karibu, ambao wapo mbali, wanaoweza kuletwa au wenye picha walete.
Baba mchungaji ambaye ni mimi nilisema wenye picha wazilete za ndugu zao wenye shida.
Mimi nikaleta picha ya mama yangu,
Yeye akaleta picha ya mama yake mgonjwa.
zile picha zikaombewa,
Zile picha zikaombewa hapa madhabahuni.
nikawa nimeongeza nyumbani.
Ongeza sauti kidogo.
Siku ya Jumapili nikaleta picha, baba akaziombea hapo madhabahuni, nikarudi nyumbani kumtafuta mama.
Ndiyo. Akawa amerudi nyumbani baada ya maombi.
Kesho yake nikampigia mama simu.
Kesho yake akampigia mama yake mzazi.
Nimempigia simu mama anafurahi, anacheka, yani hata sauti nasikia sauti ya mama, maana mwanzo nilikuwa nikiongea naye yani nuru ya sauti yake yani sio yake imepotea.
Hey. Akampigia simu mama yake, akashangaa mama yake anashangilia.
Nikamwambia, nikamsalimia, nikamwambia mama wazima huko, akasema sisi wazima.
Akasema si wazima mama yake.
Na wakati nilikuwa nikiongea ananiambia wazima kidogo, lakini akaniambia sisi wote wazima.
Ndiyo.
Nikamwambia mama, wazima wote na wewe mzima?
Hey. Hey.
Akaniambia mwanangu mimi mzima na leo nimeenda kazini. Mpaka mwenyewe nashangaa nimekuwaje. Usiku nimesikia hali ilikuwa mbaya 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 mbaya.
Ndiyo.
Lakini yani nimepitwa na hali ngumu usiku. Baada ya hapo nikapata usingizi.
Ndiyo, alipata na hali ngumu usiku akapata usingizi.
Nimeamka asubuhi nashangaa miguu yangu haina ganzi, natembea na ofisini nimeenda.
Akaamka asubuhi mama yake akaona miguu haina ganzi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hili.
Akaona ni mzima na miguu yake mzima na hana magonjwa. Yesu anatenda maajabu. Kwamba sasa mama ni mzima.